Tuputupu.
Jirani.
Mambo yanazidi kuwa mazito. Na mpaka dakika hii hatujapata uamuzi wowote. Mganga yuko ndani. Majirani washaondoka wote. Jua linazidi kuzama. Tatizo ni nini? Niambie nipate kujua. Tulisevu tufanyeje?
Jirani. Nadhani ulioondoka ni majirani, lakini uliyebaki wewe ndio jirani yangu pamoja. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye hili jambo kusema kweli hata mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Kiukweli kabisa nashindwa kushangaa. Nikisema nashindwa kushangaa maana yake mshangao ukizidi sana mpaka nashindwa kushangaa. Kwa hiyo lakini naomba kama nilivyokuambia muda wote kwamba tuendelee kufanya na subira. Kwa sababu huyu mtu tumemwamini na nimemuita hapa, kwa hiyo tuvumilie. Elewa eh? Tufanye subira. Yote atakayojiri na tuko pamoja.
Sawa, mimi nakusikiliza Tuputupu.
Wacha haya mwale.
Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana. Usiku umenyamaza, majonzi yanabubu.
Na mzee wangu. Naona kazi imekamilika.
Bwana Tuputupu, ni vitu vya ajabu kweli kweli, manake toka nimepata akili katika dunia hii sijawahi kuviona.
Kulikoni?
Sanda haishoneki.
Ati?
Sanda haishoneki bwana. Kwenye uzi huko unaitunga inaingia, lakini kwenye sanda haishoneki, sindano haingii. Nimefanya niwezavyo, nimeshindwa. Bwana, sanda yako.
Mzee wangu. Haya mambo yanajirudia tu kila siku mbona? Huu msiba wa aina gani? Yaani likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Kwa kweli kabisa haya mambo yamenichanganya. Likitoka hili linakuja hili. Unajua hii imenifanya mpaka mimi nimchukue mganga.
Kuna mganga ndani?
Kwa sababu mambo yamezidi sana mzee wangu.
Kwa hiyo yuko ndani.
Angalau aje kunisaidia kidogo haya
Shikamoo wazee wangu.
Marahaba bwana.
Vipi? Kazi imekamilika?
Kazi wazee wangu imekuwa ngumu. Kaburi kila tukichimba maji yanajaa. Yaani yanajaa kweli kweli na tunashangaa na kutoka wapi? Na kama mnavyoona kuona sasa hivi ni kiangazi. Maji yanajaa kwenye kaburi. Ila na kama mnavyofahamu sheria ya kaburi ukichimba lazima moja abaki. Mimi nimekuja kuwaeleza wazee wangu. Kule hali ni ngumu.
Wewe nenda kwanza. Mzee wangu. Nadhani kiumri sawa mimi ni mkubwa, lakini wewe umenizidi umri. Hivi kwenye maisha yako kweli ushawahi kuona matukio kama haya kweli?
Wewe si ulisema ndani kuna mganga? Nenda kamsikilize mganga kwanza.
Anaweza akasaidia. Usiwe mnyonge, kamsikilize mganga kwanza.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati.
Kidawa, Kidawa, Kidawa,
Lakini kuna jamaa, macho yake ni baridi, anaota majumba.
Kidawa, nimekuita hapa hili nitakalokuambia liwe rohoni mwako na ulitekeleze kama nitavyokuagiza. Nenda kwenye chumba cha marehemu, kanichukulie unywele wa utosini hapa, ng'oa, alafu niletee pale bondeni kwenye mti tunapokutanaga pale.
Sawa, nimekuelewa.
Tekeleza hivyo na kutegemea wewe sasa. Naomba utekeleze na kuamini.
Sawa sawa.
Haya, wewe nenda ndani, kuwa makini.
Sawa sawa. Sawa.
Huyu marehemu, kuwa makini,
Sawa, nimekuelewa.
kuwa makini.
Sawa.
Ile ni maiti, kuwa makini, maiti ya watu,
Sawa.
watu wasikuone.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Kunoga. Mambo yangu sasa yamekamilika. Eti mganga, mganga, mganga. Ah, Faida,
Naam mzee Lugendo.
sura yako ina furaha sana.
Nilikuwa naelekea huko msibani.
Sawa sawa, na mimi akili yangu nilikuwa nafikiria huyu mtoto nitamuona wapi? Mungu hamtupi mja wake. Tumekutana hapa na kutuma, jitahidi, fanya ufanyavyo, niletee maji ya kuoshea maiti usiku pale kwenye mti tunapokutana.
Sawa mzee Lugendo, hilo kwangu jambo dogo.
Kuwa makini, maana nasikia pana mganga hapo.
Sawa mzee.
Pana mganga. Kuwa makini,
Sawa, nimekuelewa mzee Lugendo.
kuwa makini, kuwa mwepesi.
Sawa mzee Lugendo.
Nikutakie safari njema.
Na kwako pia.
Ah, Farida.
Mzee Lugendo.
Nenda.
Haya, sawa.
Siamini macho yangu. Kila ninachopanga kinakuwa, kila ninachopanga kinaongezeka. Nikipata unywele nikapata na maji ya kuosha maiti, nitafunga mtaa.
Wacha kurukutanta mantetele, mzee wangu, mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, zoezi limesha kuwa gumu, na hii ni kutokana na hicho nilichokiona ndani. Nimetumia njia zote mbadala, lakini naona utofauti mkubwa sana, mpaka inanipa mashaka.
Sasa mkuu, unatusaidia ili kwenye hilo? Maana tayari mimi mwenyewe umeshaanza kunitisha. Matumaini yangu yote yako kwako. Unafanyaje hapo?
Wacha Kurukutanta mantetele. Ipo haja ya kwenda kule ambapo ilipofukiwa nguo ya marehemu aliyokufa nayo.
Sawa. Lakini sasa hilo zoezi tunalifanya lini?
Huu ni mchuzi wa mbwa, na siku zote mchuzi wa mbwa hautakiwi kupoa hata kidogo. Unatakiwa unywewe wakati ukiwa wa moto. Kwa hiyo tunatakiwa tuende leo hii hii.
Sawa. Basi wacha nijiandae twende.
Sawa. Angalizo, nenda kawaambire isije mtu yeyote akalia. Iwe ya hao waliofika hapa msibani na hata hao watakaokuja. Hatakiwi mtu yeyote yule kutoa mchozi wake.
Kwa hiyo hatakiwi mtu kulia.
Ndio maana yake.
Sawa, basi wacha niwape taarifa.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati.
Bimaua,
Lakini kuna jamaa macho yake ni baridi, anaota majumba kwa damu ya mzazi.
nakuomba mara moja.
Kijiji kinamjua na njaa ya haraka, mikono yake mitupu, mioyo yao inachemka. Anatafuta
Bimaua.
Abe.
Kwa kweli hali imezidi kuwa ngumu sana jirani yangu. Yaani ngumu ngumu kupita kiasi. Kwa kweli tulichokuwa tunatarajia ni tofa na uti. Nikisema tofa na uti maana yake tofa ni tofali, uti uti wa mgongo. Hivyo vitu havifanani. Ndicho kilichotokea hapa. Maelezo ya mganga anasema inabidi tuende kule ilikozikwa ile nguo ya marehemu. Baada ya kwenda kule, kwa maelezo yake ndo mambo yote yatakaa sawa. Si umenielewa vizuri mganga?
Sawa jirani, nimekuelewa.
Lakini pia kuna maagizo ameyatoa. Anasema kwamba watu waliokuwepo hapa hawatakiwi kulia, sio waliokuwa ndani na atakaye kuja yoyote, kuwe kimya kabisa. Naomba tujitahidi kwenye hilo, tuangalie hii hali itaelekea wapi.
Sawa.
Basi mimi naenda nao vijana. Twende wajomba.
Huu mtihani. Kuna msiba mtu asilie.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati.
Kuna kitu gani hapa? Mtu katika shughuli tu na watu michozi mwamwala mwamwala. Huu msiba eti watu wanasema asilie kweli?
Lakini kuna jamaa macho yake ni baridi, anaota majumba kwa damu ya mzazi.
Make mambo yanazidi kuwa pap tu pap.
Kijiji kinamjua na njaa ya haraka, mikono yake mitupu, mioyo yao inachemka. Anatafuta shauri gizani, anakutana na anayemcheka roho, anamwambia siri chafu. Usifike msibani mwana, msikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana.
Sikanyage kwenye machozi ya mama. Mama kalala chumbani, pumzi zinapungua, wanawake wanamzunguka.
Oyo.
Sinizike mpaka mwanangu
Hapa ndipo nilipofukia zile nguo.
Sishuke kama mwanangu hayupo, maneno ya
Una uhakika ndio hapo ulipofukira?
Ndiyo, na uhakika. Ni hapa.
Kijana anasikia sauti nyingine.
Chimba. Asubiri. Wacha.
Kwa hiyo bwana Sulu, msiba mama una mitihani sana. Na ndo kama hiyo nilokuambia.
Sasa ndugu yangu Kingo, ikiwa mganga amesema kwenye uwanja huu haruhusiwi mtu kulia, na wewe unaendelea kubaki hapa, inakuwa si vyema, si vizuri kabisa. Mimi kwa mtazamo wangu, sidhani kama itakuwa nakosea au vipi, lakini itabidi iwe hivyo. Wewe hapa kwa muda huu hapa kufai. Unaweza ukatoa machozi tu. Naomba tutoke, tuzunguke zunguke, tupoteze mawazo ili hali ikae sawa.
Sulu, ni kweli unalosema, hujakosea. Lakini nimefiwa na mama yangu mzazi. Alafu jamii hapa kijijini nione na zurura. Unafikiri itanichukuliaje?
Kingo, hebu nisikilize. Hakuna andiko wala shekhe ambaye anasema eti ukitokea msiba mtu agande sehemu moja kama sanamu. Inatakiwa jichanganye. Hebu fate bwana. Tuondoke mwanangu.
Sawa, acha twende.
Vipi tena mkuu? Na wakati umeshafika eneo la tukio mkuu.
Usichimbe. Nahisi kuna tatizo nyumbani. Naomba mnifuate.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati. Lakini kuna jamaa, macho yake ni baridi, anaota majumba kwa damu ya mzazi. Kijiji kinamjua na njaa ya haraka, mikono yake mitupu, mioyo yao inachemka. Anatafuta shauri, gizani anakutana na anayemcheka roho, anamwambia siri.
Jirani, mbona unaniangusha tena jamani eh? Wakati mimi natoka hapa naondoka, nimekuachia wewe ndo kila kitu hapa. Na nimekwambia kwamba kila anaingia hapa akiona analia umzuie. Sasa wewe ndio unaanza kulia jamani. Yeah.
Wala bala. Wala bala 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 bala. Bala bala.
Mkuu, kuna sharti yote limevunjwa zidi ya hili?
Ndio.
Lipi tena?
Wayo. Una tatizo kubwa sana. Mwili wa marehemu Umeingiliwa kimwili.
Ati?
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati, lakini kuna jamaa.